Mimi dunia kutoka mwenyekiti wa Babondo wa New York. Kwa hiyo sasa hivi niko kumungini ya Lweba kulingana na kuhamasisha kwa tulihamasisha watu kwa Etazini juu ya kukia kugawa chakula. Hivi vyakula vya biko hapa tuko tunagawa hapa vinatumwa na watu ya Buffalo. Kanisa ya Mennonite na kanisa ya Yesu ni Jibu ndo wanatumia chakula na wenyeji ya Buffalo. Vyakula vitakabuliwa Lweba na Andale. Yo tukalweba vilibwa. Kwa hiyo tuna centre ya Lweba, tunasaka tutumia centre ya Andale. Andale babu ila tutumia ewo olo yelo. Na obibyo tunaunda tuanje distribution ya bilibwa na bino bilo byasombichiwa chini ya uongozi wa mwenyekiti Nkwala Leroy Alphonse. Ale garso wana nkolwe tu i mwenyekiti wa babondo ba Etazini nzima wala masha watu basombichiwa twanji kama bilibwa partir ya Abeka Twaingila wanundu bino tuli ano Lweba tuuya Andale tunasaka Andale tuuya Balaa hospitali ya babeni bale MSF ne? MSF na hospitali ya Mshimbaki. Après to yebwala na Fizi. Beno babondo ekologelongi. Ekololongi ba mama. Asante sana, nafikiri beno sumule tari chanya bino bilibwa. Sawa, tuete nusu ya mtu na tuete. Tawela betu bose wa?
Bo
Maternité tunamaliza.
Ongwa Kabamba.
Ongo kama mbali wewe. Obiwenyi.
Oni nani Eveto Bonje.
Eveto bonje. Wapata mtu.
Kichibango la kinga.
Pita ngra. Tukapata ngine tebo.
Marceline Andre.
Nyuma. Ono nyuma na. Bwana, tulipata ingine moto moya. Juu mwe mnaenda kuya kwenda, sisi tunaenda kuya kwetu.
Shazeeka.
Itavuya kule. Come on. Don't give him a hard time. Unampatia muda mgumu.
Tukula
Ni watu wawili.
Watu wawili.
Evangelista mwe. Sara Asha.
Tia sasa mafuta watu wawili.
Arasha.
Tia ngine mafuta mingi.
Asende oma.
Abunga nao bakuongezee juu abayautie ngile bunga.
Bunga ni watu wawili mama, bakongezee Mungu.
Basi mafuta wewe usimamishe.
Kwa kadiri jinsi unavyoona ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo ya wengi, acha nikwambie tuko maeneo ya Lweba kwenye hospital ndogo zaidi sana ya hapa Lweba, katika lugha nyingine ya Kifaransa alafu wanakwambia Centre de Sante ya Lweba. Na huyu ambaye mnayemuona hapa ni kina mama mmoja ambaye alipata zawadi kutoka kwa watu ambao wamekusanyisha msaada mdogo zaidi sana kutoka pale Umarekani. Huenda mama, unaweza kujitambulisha jina lako?
Mwanangu Ivone,
Banakuita Ivoni. Sijui umechukuliaje zawadi hizi siku ya leo kuzipata kiupande wako?
ni furaha, nilifurahi na niko mgonjwa.
Unaumwa na umepata zawadi hii. Hivi message gani unaweza kupeleka kwa hao viongozi ambao wanapatikana huko Marekani? Huenda mama na unaweza kujitambulisha.
Jina langu Neema Janet.
Neema Janet, na wewe tumekuona hapa na wewe umeenda kupata zawadi hizi. Unaweza kutoa shukrani gani zaidi sana kwa wale viongozi kutoka Marekani waliowatumia hivi vitu?
Nashukuru sana.
Sauti. Ungeongeza hata sauti usikie mzuri.
Tukuzifungula mashi usunwa ma.
Nashukuru sana.
Na sijui labda wewe ni mwanga ambaye una matatizo kwenye hospital, maana hizi zawadi zilikuja kwa sababu ya watu ambao wanaumwa ku ma hospital na matatizo mbalimbali. Hivi na wewe unaumwa katika hospital hii?
Ndiyo.
Ya, asante.
Tudete nili mulu.
Hivyo hivyo ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, tumeenda kupata nafasi ya kuzungumza na Kapita ambaye ni wa hapa Lweba, naye atakuwa na haya ya kwenda kuzungumza. Huenda naye anaweza akajitambulisha zaidi sana kwenye TV yetu online ya TV ya AC Company. Mzee jambo, huenda unaweza kujitambulisha na wewe unaitwa nani
Jambo. Sawa. Sawa, kwa jina mimi naitwa kwa jina la Mbilichi Wilungula wa Basi Kanya, mzoefu wa Lweba, kiongozi wa Lweba ya ine. Hiyo ndo tunashukuru hawa wakubwa yetu kufika hapa tusaidie msaada yenye tulipata hapa kwa hospitali ya wagonjwa, na hivi tunashukuru sana kwa ile msaada yenye walitupatia naye.
na ni wewe ni kama nani hapa kwenye hospitali?
Mimi ndo kiongozi kapita wa Lweba ine.
Na umefurahiaje zaidi sana kupata msaada huu?
Mimi nimeshukuru sana kwa sababu kenye sikukuwa nacho na kiona Kwa hiyo tunashukuru na hiyo.
Na hivi inaonekana mnakula chakula ambacho kinatoka hapo Marekani ambacho kimetolewa na M'MBONDO hapo Marekani. Na sasa hivi ni chakula cha wazungu na nyinyi mnakikula. Hivi shukrani gani ambayo mtaenda kuitoa zaidi sana kwa hao viongozi ambao wanapatikana hapo USA?
Sawa, sie tunashukuru sana kutusaidia hii msaada yenyewe mlitupatia, na Mungu abasaidie kwa hiyo, na muwe na ile moyo ya kutukumbuka huko kwenye tu.
Sawa, tunakushukuru sana mzee.
Okay.
Asante sana ndugu mtazamaji wa TV yetu online ambayo ni AC Company, chaguo la wengi. Sasa hivi tupo katika kijiji cha Lweba na siko peke yangu mbele ya kamera ndugu mtazamaji, tuko naye kiongozi ambaye siwezi nikataja jina lake mapema, atakwenda kusema jina lake peke yake, huenda ajitambulishe, maana tunafanya kitu gani hapa Lweba, na yeye ndo atakuwa mmoja kati ambao ataenda kuzungumza. Labda unaweza kujitambulisha kiongozi.
Asante sana wandugu na wa AC Company TV. Huyu hapa ni mwanadunia mchindi kwa jina maarufu Dudu Lee. Mimi niko mwanzilishi wa Asake Express.
Tumejua Asake Express ni moja kati ya kampuni kubwa ambayo inasafirisha mizigo kutoka Marekani kufika hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sasa kuleta misaada mbalimbali ya wenzetu ambao wako pale Marekani. Labda una ujumbe gani kupitia jambo hilo zaidi sana?
Ndiyo cha muhimu ambacho naweza kuambia watu ya kwamba sasa tuko mji wa Lweba, ule ambao ulikuwa na sifa ya kwamba watu hawaende shambani, kuna watoto wanagonjwa, kuna watu hapa tu kwenye centre ya Lweba. Ina maana tuligawa chakula hapa leo, tuliwapatia unga, tuliwapatia sukari, tuliwapatia mchele. Hivi ni vitu ambavyo walipata na nusu ya chumvi kidogo. Kwa hiyo cha muhimu ni kusema ya kwamba wale ambao wako Marekani ni wakati muhimu wa sisi kusaidia ndugu zetu ambao huku kweli mateso yanaendelea, na cha muhimu ni kuwasaidia chakula au hata nguo pia.
Labda tunafikiria labda tutaishia hapa Lweba, unaweza kusema nini?
Hapana, hatutaishia Lweba, tumeanzia Makobola, tumeanzia wapi? Ake leo. Tukatoka Ake tukaingia Nundu, tumemaliza Nundu, tuna hapa tuko Lweba, tutatoka hapa tuenda Andale, inawezekana itakuwa ni kesho asubuhi kwa sababu usiku umeingia, tutaenda kulala Mboma au Baraka, na asubuhi sana tutakuwa tuko Andale, na kisha Andale tutakuwa tuko Baraka Centre ambapo tuna vituo viwili, tuna MSF na tuna Mshimbaki. Tukitoka hapa tunaenda Fizi, tukitoka Fizi tunaenda Bwala, tukitoka Bwala tunaenda Kazimia, tutakuwa tumekomea hapo.
Yeah, asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Hivyo tutakuwa vitu vyote ambavyo vitaenda kufanyika katika vijiji vyote hivyo utaenda kuviona live. Kwa hiyo labda una ujumbe gani zaidi sana kwa watoto wa Lweba pamoja na wenzetu ambao walipata matatizo mengi zaidi?
Watoto wa Lweba tunaweza kuambia kwamba mtu yeyote atakayekuja kuwasaidia mumchangamkie na mumpe support. Tumekaa pale bandarini pale kwa muda wa karibia dakika 30, tulikosa hata mtu akutupokea mzigo. Walikuwa wanatushanga shangaa tu, wanatuangalia angalia tu. Hiyo haikutufurahisha kwa sababu msaada ni wa kwenu nyinyi, tunakuja kuwasaidia nyinyi.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yeyote atakayekuja mumsaidie, mumsupport, na cha maana ni kushikamana na kuwa na upendo.
Na wengine wanauliza hii misaada imetoka na wakina nani, maana labda hawakujua ni wakina nani wameleta misaada hii.
Swali nzuri sana. Hii hapa imetoka kwa watoto wa Buffalo New York, au mimi ni mwenyekiti wa Buffalo New York, nimefanya hapa miaka miwili na sasa hivi mwenyekiti ambaye alinigomboa ni Bwana Igwe. Kwa hiyo imetoka katika mji wa New York. Mimi ni kiongozi wa New York mzima, lakini mji wa Buffalo ndio ulituma hii. Kuna kanisa hapo la Mennonite, kuna kanisa la Yesu ni Jibu, ndio walituma misaada ambayo imegawiwa hapa na Andale. Na hizo zingine centre ambazo tutakazokwenda kuna misaada imetoka sehemu mbalimbali, lakini ziko chini ya uongozi wa Emo ya M'MBONDO ambacho kinaongozwa na Bwana Igwe, na mkuu wa Emo ya M'MBONDO Marekani mzima ni Bwana Mkwala Leroy Alphonse. Tunajua viko viwili, kuna mgawanyiko kidogo pale, lakini upande wa Mzee Bela Mabwe haukufanya kuhamasisha kuhusu chakula hiki, kimetumwa na Bwana Mkwala Leroy Alphonse.
Ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe, kushare na kulike ili wengine waende kufaidika kile ambacho kinaenda kuonekana siku ya leo na misaada mbalimbali kutoka Marekani. Tuko live pamoja na kiongozi Dodo Lee, ukitaka kumuita hivyo utakuwa bado hujakosea. Endelea kutufuatilia ndugu mtazamaji. Mimi mbele ya kamera ni Bernard Monepelelo na aliyeshikilia kamera ni Olivier Kibido. Usikose kutufuatilia ndugu.
Asante sana. Hapa
Nitaena vyote.
dogo kutoka kwa mama ya Akron, Ohio, bali watumia chakula kidogo na tuko nayo hapa na tutaona mapokezi saa hii hapa kwenu. Sana sana kulingana na watu kwa wengi.
Kamatia tu huko hivi. Mimi hata nionekane haina shida.
Kulingana na watu kuwa wengi, tusingeweza kupokeza watu wote wenye weko humu. Tunaanza na wale, hii chakula inatoka Akron Ohio kwa ndugu Bikabe, na ilikusanyishwa na wa kina mama au wabembe wa Bondo wenye wako Akron Ohio. Kwa hiyo kitu tunafanya hapa ni kuwapokeza, tuwapokeza kwenye majagi. Tuko na nusu ya bunga ya majone, tunaweza kufanya bui, na tuko na nusu ya mchele. Sukari haikuwa mingi, kwa hiyo haikuwafikia mwe, kwa hiyo mnaweza kutafuta sukari mwe mkafanye uchi, sawa? Kwa hiyo wamama wote waliko hapa mbalizala leo na wale walikutaniwa hapa, tutawapokeza chakula ya kutoka Marekani. Sawa? Ndio, mnasema nini kwa wale waliowatumia chakula? Mnashukuru? Asante sana. Mbele tuanze tunaingia kwa sala na watu tukiingia huko.
Mama jambo. Tunakuona wewe ni mzazi hapa kwenye hospital. Sijui nawe umejifungua wakati gani? Jana usiku. Leo umeona kuna misaada ambayo imekuja, sijui umechukuliaje misaada hii? Unashukuru. Unaweza kusema neno gani kwa watu ambao wanapatikana huko Marekani ambao walileta huu msaada? Asante, tunakushukuru.
Sawa. Lazima vichanga abakabulake hii mchele. Ni kuzola na kupiga tu.
Natokea wapi?
Natoka Etats-Unis. Mtu mwingine anaweza kuongezea.
Na yale. Kazi ya sasa wakabile tena.
Baine. Hapo tunaangalia. Twende kubunga. Ulisema moya iko yala, muongeze kidogo kule ile iko yala.
Mwa kwela bisa batokea kabula. Kwani sio humu.
Kupima mwanaume ni sawa
2 3.
kidogo.
Kwa Baraka, hospitali ya Baraka. Ndio. Hii ni hodi ya wazazi eh?
Patia huyu nani yake kwa mwana.
Wewe ulizala?
Bote ni bazazi gisi bako.
Wote wazazi.
Hamuna garde malade mamkwaki waganga.
Tunakuleta watu vyombo, mupate hii chakula yenye tuko nayo ni cha msaada ya wanamke ya Babembe.
Msike huyu sasa hatasikia huyu. Mama, tusikie kwa baba nasema eh.
Unasikia mama? Hii chakula inatoka mu vile Akron Ohio. Ndio ilikusanyisha chakula kwa kusaidia wazazi waliko huku Baraka. Kwa hiyo tuko kwa hii centre ya hapa leo. Tutatoka kwa hii centre ya hapa tutaingia kwa centre ya kule Yulu. Na vitu kuanzia hapo. Tuko mchele kidogo kidogo yenu hapa yenye ilitoka Etats-Unis, hatukununulia huku. Ilitoka kule kule. Haina hata kusema kwamba waanze kuchagula ufanye nini. Wewe ni kuzola na kupiga tu. Tena tamule mitombo ndo ndani. Tole mchele na mitombo sawa. Kwa hiyo mwatunda yolo wa watu bao wayo bamutumina ya ulu. Mwakanyamanga.
Tamumo tenda boolo, tenda tenda boolo.
Mwashukurumanga. Muli babyele. Asante sana mushishi bichukwa twandika.
Kala memo tamu.
Ewa, sie tunashukuru kabisa kwa juu tuko wazazi, tunaona sasa natufanyizia kitu cha maana kabisa. Na Mungu awasaidie, muendelee vile na hiyo roho kabisa.
Ndio vitaendelea sasa. Hii kidogo kidogo tu hii inakuwa bien kwa
Sie matatizo tunalia tu, turudie kitu tulikuwaka zamani, kwa juu tunaona tunateseka sana. Zamani tulikuwa tunachukuliwa vizuri, lakini hivi tunaona saa tunateseka sana.
bunga original, mchele original alikuuzikana huko. Aliko bareta no maji.
Nashukuru sana.
Mama jambo.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha kwenye TV yetu ya AC Company TV, chaguo la wengi?
Naitwa kwa jina la Habiba Kapele, niko Masira ku Centre de Sante de Baraka.
Okay, leo msaada kutoka Marekani umewasili hapa. Kwako wewe umechukuliaje?
Tunashukuru, tunazidi kushukuru kwa kupatia wazazi chakula na waganga chakula. Tunashukuru, muendelee isikuwe mwisho, mzidi kutusaidia tu.
Na unaweza kuzungumza nini kwa wale wakaaji ambao wanapatikana pale Marekani waliokusanyisha hiki chakula? Unaweza kuambia ujumbe gani?
Ujumbe utakaofikia ni wa shukurani na Mungu azidi kuwabariki, waendelee kutukumbuka.
Haya, tunakushukuru sana mama. Asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Leo jinsi unavyoona sasa hivi tuko katika Centre de Sante ya Leta. Jinsi unavyoona watu wanaendelea kupokea zaidi sana mchele na msaada unaotoka Marekani. Ndio tofauti na watu wengi ni wakina mama wagonjwa na watoto ambao wamekuja kupokea hivi. Basi acha nikwambie kwamba mambo ni mazuri zaidi sana na msaada huu unatoka Marekani kwa wakina mama ambao wamejitolea zaidi sana kuleta msaada huu. Kile ambacho tunaweza kuzungumza, kila watu wamefurahi, wanapewa mchele, wanapewa pia hata na unga wamepewa hivyo. Kwa hiyo jinsi unavyoona ni majina haya wakina mama wazazi wajawazito wamepewa. Kwa hiyo kila kitu ni kizuri. Basi acha nikwambie hatua hii haitoishia hapa. Kutoka hapa tutaenda ku sehemu nyingine, tunaenda Mshimbaki, tunaenda Fizi. Hivyo hivyo mambo yote utaenda kuyaona live hapa kwenye TV yetu ya AC Company, chaguo la wengi.
Mimi jina langu naitwa Kilozo Amuri Bendosa, infirmier wa Centre de Santé d'Etat Baraka, zone de Fizi. Vraiment tunaremercie sana kwa msaada ambao
Imeletwa na Asake Express.
msaada ambaye imeletwa na Asake Express kwa kusaidia wazazi wa mama waliokulazwa na watoto. Kwa kweli tumefurahia sana na tungeomba ingizidi sana kuendelea na hiyo nani hiyo acte yake. Antuka Mungu awasaidie sana na tunazidi kuwashukuru.
Na kuhusu wale ambao wamejitolea ambao wanapatikana Marekani walitoa msaada huu, na ujumbe gani kwao?
Tunaombea kasa Mungu azidi kuwabariki na wazidi kuwa na moyo wa mapendo, kuwaza watu waliobakia nyumbani. Wabembe walisema kwabona ntu ulumbuka mtu na wenu.
Labda kiongozi, naona kuwa na neno kupitia jambo hili ambalo ulikuja kulifanya hapa kama wewe mhusika zaidi sana wa Asake Express ambayo umeileta hapa Baraka.
Ndio, asante sana. Watu labda wanaweza kuchanganyikiwa Asake Express na mchele na nini, labda vyowane. Asake Express ni sisi tunasafirisha tu kuleta kusheti Marekani vitu vyote vile. Mwenyewe na ndugu yake Amerika anataka kula mchele, amwambie mchele kutoka Amerika ishaanza kufika Baraka. Ndio kazi ya Asake Express. Tunasafirisha kutosha kule, tulianza kugawa mingine mbalimbali, lakini sasa tuko Centre Baraka. Hii yenye tulileta hapa ni yenye ilikusanishwa na Babondo, Babembe Babondo bale Tazini, ebasomechona mchele bala bale mwongozo na mwenyekiti Nkwala Leroy Alphonse ale garçon hano abwetu no mankolo. Kwa hiyo uno mchele watu hano watikabwa yanja abeka bakaba wanundu bakaba Lweba tumukaba msantre abala tanasakana tumuyelo centre ya Ubanda tanasaka tumemshimba mshimba chile saki cha michele cha lusubituna Babembe Babondo baachana balumiana basubituna bakatusaidia batu wanono wetu chana matatizo mwa ono. Kwa hiyo ya maana tunashukuru kwanza au mwenyekiti Nkwala, na tunashukuru Eta ya New York ni mwongoza ine mwana dunia kusema maarufu Duduli. Asante sana. Tena maarufu Dodoli ile mwamba kwa wanondo yanavotelo ina ulela, lakini mia ya vula na mafanikio ya Marekani na nicho ono kila mwa na imona matatu mamwetana uno malo chibona ala liyo tebenjo kwelo yalo tatana uno yenda misawa manga vyanjala imotana uno yaba achana vitu isa mesu ilema nisa mesu ala kamisanzu na vingi byose bakala ba solokoto balemo bena mona ni ule njala surtout hewa yalo tana Lweba yalo tuma ba bamanga baleta zini bamona ni bagile bilibwa uno, lakini taba aminia kama byo bilibwa binaola uno ila makani na uzoefu lusha bito nani na shirika lilusha bito sa kita zini chwa uno na chwa Asake Express nalo tumani wabwele ni kama vyawezekana bilo binaola uno mpaka kati tutulete byane bile byane vitu ine tutulete byane bile bisa ketazi nana ula pukwa pa bingi tabina ula ulya ngango na bile wamanga uno bina ulya bala nayo. Kwa hiyo balo tubita bilo ya saa 100 ni vile tututo akabaha Bili bilo bicho na babondo bakanisa mababondo batana babondo bale Etazini basojelo beno emulungi na mwembondo. Kwa hiyo ya maana le niwe shanjani kaba ebyo namona nana bishika mabo mabamu batu fulani uwenda tabishulele balengo nde nishikana kababile kwa ini mwene wa bilu chalunge imwe wakaba ebyo bana bakumba kama watu atele chabale hano totana bobule toto atele tolonja beka to ya wanundu to ya Lweba twasiba lusu kumboma na lusu kutuliano Mshimbaki tonasaka Mshimbaki tumuuya Fizi Bwala na Kazimia bena mwe mulungu. Kwa hiyo kweno kidogo tolushano bana manya yaola samani niki bale na uwezo wilo cha vingi vya zaidi ya bili mpaka ulio bale ole bile manga, lakini esi auze bolo uaminifu na bile binaola ono na binaolela bale batakiwa bibaolele mwamonjanga batano. Kwa hiyo ya maana ile toka batule na saki ya michu na tunasaki cha mchele tulito taratibu abantu basu bale ano bapate toramalizano to ulio mangane oto bale bangi ulio manga bino bileko sawa.
Dieudonné twamaliza. Akili la vie. Nabochaga akili ona ochimanya kama na inge gosi. Twala akili. Ngana gawaluka. Noela. Noela Monga. Uko wapi? Wako wakusha chombo ai baba.
Beba chombo hicho.
Twala chombo hiyo.
Yule mzee
Aende ya unusu. Yake yombo wakigande malaya. Ola garso, ambe ola garso yabe yombo yo. Amoto yombo alwanchi achana bino. Noela. Mzee ba wanje ya chini, lobe chini longile.
Ngende ya sana.
Mende. Sawa sawa. Mzee mnyonge ongea.
hiyo sasa tumba ya ikiwa kwa ya kuna
You know.
Eki yabungele la msani no. Ile la msani lisa. Sili ile ya msani. Bila bya mangi bishili ya mu mbele.
Ndi nani? Mchuoso ya munsani wewe.
Sasa itia hapa pembeni.
Ocho mtu ona shibele ndia nsani mwenyewe.
Ekyo sashe tayate ele sawa ele sawa.
Eli sawa, sasheli sawa. Bibe. Bibe.
Sake ekyo sashe.
Ele yani. Ine mwa icho mwa bela bi.
John. John aya. Johnny Maili.
Asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Kwa sasa hivi tupo katika kituo cha afya cha Mshimbaki kwa kadiri tulivyotoka kwenye kituo kingine, na sasa hivi tunakuwa kwenye kituo kingine kwa kadiri gisi unavyoona, na mimi pia naendelea kufanya kazi kwa sababu ni maendeleo ya nyumbani, vitu vimetoka Marekani. Je, kwa nini tusipende bwana? Tuko na wakina mama hapa ambao wamefaidika kupata vitu hivyo moja kwa moja, wataenda kujitambulisha na wataonesha pia furaha yao kwenye AC Company TV, chaguo la wengi. Mama jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo, mie jina langu ndo Badi.
Naona kabisa siku ya leo umepata unga wa Marekani na mchele pia.
Nimepata vyote,
Unaweza sema mbele ya batu?
nashukuru sana kwa vyote.
Na wale wa mama ambao wamejitolea zaidi sana kuleta vitu hivi pale Marekani, unaweza kuambia nini?
Tunashukuru sana kwa vyote tu.
Na salamu sana kwa.
Asante. Na tuna mama mwingine hapa anacheka cheka leo amekula mchele wa Tanzania, wa Ulaya, sio wa Tanzania, kwa mrazi sio wa Tanzania, ni wa Ulaya. Umetoka Ulaya. Naye anacheka cheka hapa pia hata naunga ameupata kabisa. Mama, unaweza kusema nini na wewe unaweza kujitambulisha?
Mimi jina langu naitwa Asina.
Asina, mama Asina, leo umepata kaunga ka Ulaya kabisa.
Napata unga Ulaya na mchele, lakini nashukuru kabisa kwa watu wenye viko kule Ulaya wametusaidia.
Yeah.
Salamu sana kwa watu wenye viko kule na Mungu awasaidie kwa kutuma vingine.
Na kuna wengine wanasema kwamba mzigo hauwezi ukafika. Unaweza kutoa ujumbe gani kwa huyu mtu ambaye Dodoli mzee ambaye amewaletea chakula? Mbona hujasema chochote kutoka kwake?
Papa wetu Dodoli mwenye iko pale, nashukuru sana tena, uzidi kuleta ingine chakula. Na Mungu akubariki kabisa. Tunashukuru.
Maji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Leo tuko katika mji wa Baraka, sehemu ambayo inaitwa Mshimbake, ambako tunakuja kugawa chakula ambacho kimeletwa na watu kutoka Marekani kwa sababu ya kudumisha zaidi sana upendo na amani, usalama tarafani kwetu Fizi. Na hatua hii na chakula hiki kimeenda zaidi sana kusambaziwa na watu ambao wanapatikana Marekani na kikafikishwa hapa na mzee Dodoli ambaye tuko naye hapa, naye anachapa kazi, lakini muda mrefu hajazungumza, lakini atakuja kuzungumza tena. Mzee Dodoli tuko naye live. Endelea kusubscribe, kushare, kucomment ili wengine waendelee kufaidika kile ambacho unaenda kufaidika zaidi sana wewe. Chao.
Zaina Juma. Zaina Juma. Berta. Chila chose sache cha mikate chose chimone ean.
Esicha mikate chose na mikate yasikala muluseyo mwabo ulya.
Mwangaza. Safi. Botonga. Wachwa kangasola ekoko.
Nikamata tena hii gari kuya mwenye emplacement.
Asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Acha nikwambie leo ndugu msikilizaji, tunayo furaha zaidi sana, tumefika katika mji wa Fizi ambako watu walikuwa wanasubiria zaidi sana msaada ambao umetumwa na Emo M'MBONDO hapo USA na viongozi mbalimbali zaidi sana, na mtu ambaye alileta mizigo hii ni kiongozi Dodoli Asakati ambaye ameleta mzigo huyu, na kwa kadiri jinsi unavyoona tuna mzee ambaye tunasindikiza mizigo hii na kufika kwa walengwa zaidi sana ambao wamelengwa, na mizigo hiyo inalenga watoto wa mtapiamlo, wale ambao wanakosa kupata chakula kizuri, wanakosa afya nzuri, ndio chakula kinalenga zaidi sana. Acha tu nikwambie kwamba sasa hivi jinsi unavyoona wamotari wanaanza kushusha mizigo, na sasa hivi tunaanza kuchunga hesabu ya watoto ambao wako hapa au wazee au wamama ambao wako hapa ili wapate chakula chao. Na hivyo hivyo hapa tumeshusha ni saki 4 ya mchele na saki 2 za unga. Ifahamike kuwa chakula hichi akikununuliwa Afrika au akikununuliwa sehemu popote pale, tofauti kimekuja Umarekani kwenyewe. Huenda labda tuseme kidogo kwa mzee ambaye tunashindikiza mzigo huu ufike pale mahali ambako unahitajika. Mzee, leo tunapatikana Fizi kwa sababu ya mizigo hii na chakula kilichotumwa na Emo M'MBONDO kutoka pale Umarekani. Wewe upande wako unaweza kusema nini?
Nasema kwanza tunashukuru Emo M'MBONDO pale Umarekani. Kwa hiyo wanasemaka mkibembe mlugha yetu wanasemaka maragi yenye italeta mbegu nzuri inapatikana kwa yale majani.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo majani ndo tunaanza ona. Kwa hiyo ndo mkibembe wanasemaka hivi msoma olusha matunda mange na murusha ndeka wangeni mtu anje cha eto.
Yake tu. Kwa hiyo ndo hii mizigo tunatoa, tunatoka nayo Baraka, tunaipokea kutoka Marekani kwa ndugu Dodoli ama Asa Express,
Ingia mkamera mule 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 usipite. Ingia mkamera
Saka Express.
Sakati Express ndo tunaifikisha pa Fizi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutoka kwetu Baraka na kufikisha pa Fizi kwa wale watoto walengwa. Kuna watoto walengwa wanaolengwa na chakula hiki, kuna watoto ambao wanaolengwa na chakula hiki.
Walengwa ndio. Na wenda unaweza kuambia watu tulianza kugawa chakula hiki kuanzia kijiji gani tarafani Fizi?
Kwa hiyo okay, hapa Fizi tulianza gabua tangia Makobola.
Ndio.
Makobola tukakuja tukafika Kabumbe, tukafika Mboko manake pale hospitali ya Nundu. Tukatoka pale tukakuja kwenye centre ya Baraka ama hospitali za Baraka, tukatia tukapana pale ku centre de santé ya Leta, manake ku centre de santé ya Leta pale tulifanya kazi pale. Tukatoka pale tukapanda tukapana ku centre de santé ya Mwangaza, tukapana pale chakula.
Mwangaza.
Tukatoka pale tukakuja Mshimbaki, Mshimbaki tukapana chakula pale. Kwa hiyo hivyo ndio huduma tunazo mpaka na vyote viwili vilipata pale Mshimbaki, maanake kuna poste de santé na centre de santé yabo yote walipata.
Lakini Mshimbaki kuna vituo viwili ambavyo vilienda kugawia. Asante sana. Sasa hivi tuko hapa Fizi na tutaelekea wapi kwingine?
Tunafika mpaka Bwala. Kwa hiyo tunamaliza pa Fizi mpaka tunaingia Bwala.
Huyo hapa ni mtoto mwenyewe ni mtapia mlo, kukosa chakula kizuri, afya imepotea. Hivi yuko hapa hospitalini na kwa kadiri gisi mnavyomuona ndo ameingia kwanza na afya yake gisi mnavyoona hivyo. Kwa hiyo ndo walengwa ambao tunakuja kuwapatia chakula chao kidogo ambacho kimetumwa na Emo M'MBONDO. Chakula hiki kimetumwa na Emo M'MBONDO kutoka Marekani. Wakina mama ambao wako kule, wababa ambao wako kule, kanisa mbalimbali zilituma chakula chao ili wasaidie watoto kama na hao. Hivyo hivyo tuna Asaka Express ni moja kati ya kampuni ambayo inaleta chakula Marekani ya Ulaya. Hii hapa chakula haikuzi. Mchwange ni manga. Nche uno mchele ba mama Hapana moyo sobola nibo toso ita bino. Ole mchele. Tole na amazone na tole na semule. Umeona semule? Ile semule ya ngine. Anza kata mwanzo.
hapa.
Mwaboja kata.
Usikuwa unatingiza ukianza kamera. Piga sasa hapa. Hapa. Onyesha sasa.
Kataza mulete ndio. Sawa. Mwambie
Hapo.
Seba. Un enfant qui tombe comme ça, la tombation.
Mama jambo, unaweza kujitambulisha jina lako?
Jambo. Bonye mubilelo.
Bonye mubilelo eno kiangato lemboka beni na ano fizio ule mangu ule mali beni
Fizi. Mali ya magonjwa ya utene.
na wa abeni ano afizi.
Mabe mlwachi. Kombozi.
Kombozi amungwa
Kombozi abambelo ale mlwachi wa mya abili nose alwala amaisha.
Na lono lusuku watu ebwa bubilibwa bwasaka o malo o lomba kalwisaidia ebo shike unatenda vile obembo.
Mimi nashukuru. Nashukuru mkali kwa tilicha wande nini mwana osana. Nashukuru manga.
Na ba watu bale o malo o onababwela vile imekyange.
Na bwani bwa chisanti ubale nose mpaka watu watelecha. Mungu abakwateleche.
Sawa sawa. Ano sawa. Ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, sasa hivi tumemaliza na jinsi mnavyoona waga tuna desturi zaidi sana ya kutoa kidogo kwa sababu ya waganga ambao wamelala hapa, na kuna sehemu kidogo ambayo imebaki hapa kwa sababu ya waganga, na tumemaliza hatua ya wagonjwa wote na kila mtu ameridhika kwa kadiri jinsi mnavyoona, na kila kitu mtakwenda kukiona hapa. Kwa hiyo ng'anga bono bole washika pamoja nibo tatonalya bana balwachita bana lebo babene benu bangi mwalala ano mwaseba ano. Kwa hiyo eno kidogo ibasaidia hata wegoze goze hata nsongo mboka bina babengi nisimu mona nibo benu bose mube yao na sehemu yanu sawa sawa.
Twakekanya sana, twashukuru sana.
Ndio.
Toswakilwa ng'anga unge abu ebo enantema nanda mwanyema nde mwike kama ebembe bakyote ndanda mulengelata mukyo chwasoka na bibyo ng'anga obo awakengwachi nanda mwanyema tashilondelonde nyo ntangwana londa ya ulya uno ulilano bino na a ya bete swakilwa wetu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Okay. Sawa sawa, na eno liste ya bang'anga na balwachi boss bale ano bino twakanya na betu twaya bino ino kyanga tumoya bwala tuchomonana na hata vile byose itaka ino eno imagine mone ao onike byamanga bimo uchu na misaada yocho amanga.
Mungu akwateleche bato bose bale impliqué ikwateleche balwachi.
Asante sana.
Bato.
Ndugu mtazamaji, endelea kusubscribe, kushare ili kulike, itakuwa ni vizuri zaidi sana. Ungana nasi kwa mambo yote ambayo tutakwenda kuifanya hapa. Mimi ni Bernard Mone Pelelo na anayeshikilia kamera nyuma anaitwa Janvier Kibido, ndo ananifanya nionekane uso wangu kwako wewe mtazamaji. Chao. Ndo tunaanza safari ya kuelekea Bwala kwa sababu ya kwenda kutoa msaada kidogo ya wenzetu ambao wanapatikana. Ndio hivyo, kwa kadiri ninavyokuambia, tunaenda Bwala, tunaenda kupokeza wagonjwa wa mtapiamlo ambao wanataabika sana kwa chakula.
Sawa.
Asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Sasa hivi tunapatikana katika kijiji cha Bwala kwa kadiri jinsi unavyoona pale, zone de santé de Fizi, centre de santé maternité de Bwala. Tuko hapa pamoja na mzee Jango ambaye tunaambatana naye kwa kuja kutoa msaada kidogo zaidi ambayo imeletwa na wenzetu, wazee wetu, baba zetu, viongozi wetu ambao wanapatikana hapo Marekani. Na hivyo hivyo jinsi tunavyokuwa hapa, labda mzee kwa sasa hivi ijapokuwa safari mchoko, inabidi kuongea kidogo kwa yale ambayo tunakuja kuyakuta hapa. Mchoko ni mwingi sana. Leo tuko Bwala.
Bobonge otomene wa wenu bikombe bibele ibe byolela we ale ale lunusuku tole bwala etuyuma toa bituyuma toa etazini o mule twakocha sana tole bwala bino.
Ndugu, usikose kusubscribe, kushare au kulike ili watu wengine wafaidike kile ambacho unaendelea kukifaidika sana. Aliye nyuma ya kamera ni Janvier Kibido, mbele ya kamera mtangazaji ni Bernard Monepelelo. Wow.
Majani maua ishapata chakula lia.
Angali banaenda beba tena.
Unyemu boolo.
Ah, ole Rosa.
Mjitobe au ni mama?
Nani? Bishon.
Sasa kile baba yake. Sasa baba yake aje.
Mtoto wale yoli ya mtoto kwa ufungula. Murabewa.
Akuacha basi vile vyake.
Tumemaliza kugawa chakula pamoja na wakina mama na wagonjwa ambao wako hapa. Waleta watoto wao ni wagonjwa katika hospitali ya Bwala.
Voilà.
Na kuko baadhi ya wakina mama, samahani kwanza wakina mama. Mnaweza sema habari mnatenda vile wao lea ule umalo o president wa M'MBONDO na bakina mama bale obulaya balo kusanyisha bobo bito baba lusele ono mnatenda vile
Wakole manga na baendelee bile bakanya lyabula bakanya.
Na uno ule matatizo beni zaidi sana munatenda zaidi magumu menu mule magumu beni zaidi sana
Kyalele manga ono wetu mopitale
Twakasa madawa.
madawa
Twateleta madawa, twakasa madawa mibo.
Yani madawa ya bilewa tamu mwenga.
Taole malewa bya kwamba tomo bola ajabu lemono.
Na ainoboka tulemboka beni Bwala.
Bwala.
Ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, tumemaliza katika kijiji cha Bwala pamoja na mzee Jango, tuko naye kwenye msafara. Tumemaliza sikio, unatenda vipi?
Atuka twakocha manga bechula bwala na ele libo ele itwatenda longe tulimo ome anyo ele libo me ntwa ita masoka takwibelelwa bano bana basolo nomsonga ama balya ino wali ama basolo nomsonga nono mtu tabashibelele mikambo lengene eta banduko yetu to ete inde yamolo banduko yetu bale malo o mumango eta ita bino eto yangene ta ikyo chimina.
Ano natole na nganga nsoshe tibila docteur Oleano kata uno docteur obe amutunge neto ano watomone kabisa nivoto shile tomona na nobe na o etete mwanyaji ya olo mbele ya AC Company TV, chaguo la wengi, iyeto TV no seno ile mwetu territoire ya Fizi mo itabengene unatenda bile tole nobe tole mboka bele.
Eno imboka ya Bwala. Neno centre mumo mwana anu centre de santé ya Bwala. Ya couvrir au moins 15 villages. Village Titano littoral. Village Iomi moyen plateau. Sasa eno aire de santé ena ma problème manga mali lié au makata na guerre et surtout que problème ya malnutrition. Bala beto ba déplacer bantu ko chetu mo sena bita becho la babo bato bale o bantu bino bamwishima ma condition très très précaire ntema mwa vile bana afya bala batu ela manisi mucho marasmiki kungu kwa kilo mwana mia etano ana kilo karibuni kilo chisatu. Sasa bili vitu bili vimi vitu bideplo tabana bile tabana assistance. Alors ino kwa mtu mi an eno assistance eli inatandite tushimanyika menacho. Kwa hiyo vindu tumi abe nyuma watu anu vraiment twashukuru manga mweno aire de santé na tunashima ya ichi kitu ni lakini tunashima bintu vitu biendelee parce que baba ndoko chetu wale o nikibushukuru manga bao so bo viligaizo tumsao kama eno emwe wana ba betu wala bale o ese asato bale bakwamba kabisa bi féliciter manga na to bana iki miteme yebi baendeleta ma contribution bibi bya manga na ba mungwenda mpaki tamatende objectif yose banki balo emele village peut-être emo.
Me bangi basi mobana wasiwasi daba osi change mona nibo basi na wasiwasi vile bata bina ula ko.
Byaola na kasi anekyo bibi lao no pike okachi lo chibili byaola.
Ndio.
Nata mwele vraiment na kwanza na shukuru benu mwa directement au cible. Tamwa tenda nobe ite nganga shika vola mwa shibo mwa wala batu sur terre. Vraiment yo eto i féliciter sana.
Twashukuru betu twaya Tumuya na kazimia.
Ndio. Ndio.
Kama vile baba asaka umarekani obele.
Vraiment baba kwamba kabali bi féliciter.
Sawa sawa.
Na wendele. Sawa ibivyo.
Jambo unatenda vipi?
Na kocha nganga vyato cha anya.
Ndio.
Tatoso la maki.
Sasa babake maana.
Maana wale ni we centre de santé buishi monde ya Kaisala. Maana kama na mwana tuna ba déplacer ba
Anapendeza.
Salama.
Patie mimi nitie na mimi nguo moja. Utaende valia wakati unaanza
Alo boss. Usimutenda bibi.
Tumalize, tumalize.
Mashine.
Tanda hema juu yetu Bwana, tusikumbwe na pepo.
Ni carburateur imo shati chafu ishasumbua sasa. Bana kabisa maji mwa kutanda.
Sawa. Wa AC Company TV, chaguo la wengi, na kuambia mambo ni mazuri, sisi hayataki haraka zaidi. Leo kwa kadiri jinsi mnavyoniona, nipo ndani ya boti naelekea Kazimia, na huenda utajiuliza Kazimia naenda kufanya kitu gani? Acha nikwambie, aliye nyuma ya kamera yuko Janvier Kibido, na mimi utaniita Bernard Mone Pelelo, ndio jina langu. Ukitaka kuniita Bernard utakuwa bado hujakosea. Acha nikwambie tumetembea sehemu nyingi sana, tulikuwa Bwala hivyo hivyo ulienda kutuona, tulikuwa Lweba, tupo sehemu popote tarafani Fizi, na siku ya leo tumepanda boti jinsi unavyoona tunaenda Kazimia. Na huenda utajiuliza Kazimia tunaenda kufanya kitu gani? Tumeenda kutoa misaada kwa watoto wa mtapiamlo. Katika Kiswahili kingine ni wale watoto ambao wanaokosa afya, alafu mnazungumza watoto wa Bwaki. Ndio tunaenda kutoa misaada ya mchele ambao umetoka katika kanisa la Yesu ni Jibu Marekani. Wametuma mchele kutoka Umarekani. Utasema huu mchele labda uliuziwa Baraka au Fizi au wapi, lakini hata nikwambie ni mchele uliotoka Marekani ambao tuko nao ndani ya boti. Na hivyo hivyo tuna nguo ambazo zimeletwa na Emo M'MBONDO pale Marekani. Wametuma nguo kwa sababu ya watoto na wazee ambao wasiojiweza. Nguo hizo tunazo hapa kwa sababu ya kwenda kugawa huko, na mizigo yote imeletwa zaidi sana na kampuni kubwa ambayo inamilikiwa hapa na mzee Dodoli ambaye ni manaja mkubwa zaidi sana ambaye analeta container kutoka Umarekani na inafika hapa Fizi. Hivyo hivyo huyo Dodoli mmoja wapo ana kampuni ambayo inaitwa Asake Express. Jikaza bakatuma mchele na bunga ya semule na majione, kila mtu apate hata kanusu ngozi kidogo kidogo apate kula ile. Bakiona ile mzigo ilifika hapa Kazimia, kule batatuma vya mingi kusema ke kumbe kwetu sie nani chakula inaweza kuwa ya mingi. Njoo hapa tulileta ile kidogo ni juu ya watoto na wazazi wenyewe wako hapa, tuone kisi tutaacha na gabula ile tunagabulaka sie peke. Hatuachaki vitu hapa eti bagabule, hapana. Sie peke ndio tunapimaka kila kitu na nguo tunakupatia ile yenyewe itaenea bebe tunakupatia, ndio tunafanyaka ile tu. Na presida wetu sie wanamuitaka Dodoli Dunia, ndio responsable wetu gisi mko natuona hapa, ndio anatufanya sisi tufike hapa leo, ijapokuwa matatizo ya mali nini tu sasa, lakini mzigo inafika wapi? Inafika Kazimia. Leo tuko Kazimia, mzigo inafika Kazimia. Mtaona ile kidogo kidogo havikununuliwa hapa, viliuziwa kule Bulaya kwenyewe ndio vilikuwa. Emo M'MBONDO, hakuna mtu mwenye alikuwa anafikiria kama mzigo inaweza toka Bulaya ifike hapa. Bali pima ese kidogo, ese ni kweli huyu Dodoli Dunia yuko nasema kweli atafikisha hii mizigo, lakini Mungu alisaidia, alifikisha ile mizigo hapa, na leo tuko nasemea Kazimia. Ile tu ndio naweza waambia watu wa Emo M'MBONDO. Nikisema Emo M'MBONDO mnajua kama ni babembe benye wako kule walijiorganize, mnaweza waambia nini zaidi?
Bazidi kuwa na ile moyo ya bazidi kuwa na ile moyo ya kukumbuka bado kuwa na vingi.
Mimi sasa. Mwapigie basi hata makofi wenyewe walijitolea. Okay, merci. Baraka. Tena niko journaliste wa Radio Kivu.
Kivu.
Encore niko journaliste wa AC Company TV online. Hii inatumikaka tu ni vitu vya online. Labda mwingine anaweza jitambulisha.
Mimi naitwa kwa Iyange Msafiri, niko mwanashauri wa Asakati Express.
Ah, okay.
Asake Express hiyo ndo yananyorosha sasa Asakachi.
Asakachi Express.
Sasa mimi nifupishe.
Ah.
Na labda ule hawezi jitambulisha, anakamata kamera, anaitwa Janvier Abdallah Kibido ndio jina yake. Yeye ni cameraman wa Asake Express kuma activite zote zenye tuko nafanya mu territoire ya Fizi.
Ok. Vraiment enchanté.
Ndio.
Mimi ni Dr. Bosco.
Ndio.
Bosco Mitanga. Niko médecin traitant et présentement médecin directeur à l'hôpital.
Okay. Okay.
Bon, c'est comme si ndio first time yangu kuona hapa hivi.
Ndio.
Sijui kama ile HAC company ni kusema je?
AC Company. AC Company labda tuifungule. AC Company inaitwa Abe Mashar. Huyu ni kiongozi wetu wa TV online, anakuwaka Uvira, wanamuita Abe Mashar Company. Hii ndio inakuwaka mahabari ya online kupelekea benye bako nje na benye bako ndani wanapata habari yetu kupitia chaîne yetu ya YouTube.
Ah. Safi sana. Na natumika mwa sekta gani?
Okay, labda tuzungumze kwamba AC Company ilikuwa sasa vile tu media.
Media.
Inakia beba habari jinsi uko unaona tuna traite tunaituma. Kinye kilituleta hapa sie ni Asake Express kwanza. Asake Express ililetaka mzigo, ni association au kampuni yenye iko naleta mizigo kutoka Marekani, Canada, Australia, Ireland, popote pale Ulaya inafikisha hapa. Uko na ndugu yako, uko na jirani yako mwenye anakuwa Ulaya, unaweza mpigia simu, nitumie kompyuta, nitumie moteur, itafika hapa kupitia Asake Express. Yaani iko sawa vile agence.
Iko sawa DHL.
Okay, merci. Saa ile. Merci, tunatumikishaka tu container inapita na mabaton inakuya hivi. Na huko kidogo yenye ilikuya balituma kutoka kule Ulaya, balituma nusu ya mchele, balituma na nusu ya manguo isaidie batoto benye tutakuta mhospitali benye banagonjwa. Na zaidi sana tunakuwa na lenga bagonjwa mhospitali.
Mater, tia mater.
Mtoto gani?
Matere hapa.
Abayakuwa majina.
Alipitaka.
Bebe fulani.
Pole sana. Hii itakuenea na hii jipo. Sawa. Tunampatia vile juu ni dada mwenyewe anafanya kazi ya mzuri hapa kwa hospitali, iko na wachunga, ilikuwa naye avale hata vya kutoka Ulaya. Haiko vile naye avale hata hii kanzu hapa na hii jipo. Sawa? Na hii ingine hapa tutampatia kwa dada wa mimba kule. Mimi anavala kitoka hivi na akivala hii kanzu tumbo itaenda sawa. Ndio naye tutampatia hii na hii hapa. Sawa? Okay. Hivi vingine hapa ndio tutajua jinsi tutawagabua. Sababu tena mpatie.
Salon.
Hii ni bunga ya majone.
Hii ngambo ya kuume pale juu pale.
Mpatie ile kale mnaitaka nini kale ka hivi kabukanda nini? Ile.
Ewa. Nenda kabisa. Bamule nabo amu yakuya.
Hii mchele haikweti oyo tondola. Eti utaenda kule toshitondole mchanga hii. Hii haiko vile. Hii utaenda tu na unaitia mumai na unaanza kufanya nini? Unaanza kuipika. Okay.
Wewe ushapokea?
Tosha simaidi.
Pardon.
Bale bana nani banatoka.
Mama, kama ulishapokea unaenda polepole, umoya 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 umoya.
Unatutokea
Ule wa mkubwa sasa ule mkubwa anabeba ule arudishe pale kwa
Pole sana.
Mtazamaji wa AC Company TV Online, tuko hapa kwenye hospitali kuu ya Kazimia na tunakia fanya viziti na kutoa ile msaada kidogo yenyewe ilitumiwa na Asake Express pamoja na kanisa ya Yesu Nijibu na emo ya M'MBONDO yenyewe inapatikana kule. Tuko hapa, mama huyu hapa aliwahi kujifungua lakini mtoto hakubahatika kuishi katika dunia hii, alikufa. Kwa hiyo naye bado anaendelea kupata matibabu tosha zaidi sana hapa. Hivyo ndo gisi mnavyomuona, huzuni tele, na pia tunaweza kuona kitu gani ambacho tunaweza tukamfanyia zaidi sana. Tuko naye hapa live na itakuwa vizuri zaidi sana naye azungumuze peke yake kufatana na kitu ambacho kiliwahi kumtokea, ilikuwaje. Huenda mama unaweza sema tu kwa machache zaidi sana, waambie watu wenye wako huko kitu kenye kilikukutaka zaidi.
Ni accident tu, ni magonjwa tu ilijitokeza.
Jina.
Jina banakuita nani?
Sofia.
Sofia. Mama Sofia, magonjwa ilitokeaka na tuko na mtoto wake leo. Gisi tuko hapa, tuko hospitali ya Kazimia, tuko Kazimia hapa. Labda mnafikiria kwamba eti tulienda wapi? Tuko Kazimia na baganga pamoja na Kazimia, na gisi mnavyoona batoto bote gisi wako hapa. Okay, merci. Na yua mmesha muona na hali yake yote gisi iko nayo pale. Asante. Kadiri gisi tulikia kutembelea na gisi uko unajisikia kitu gani kinakosa zaidi, unaweza vizungumza pale.
Yenyewe naweza zungumza zaidi. Cha kwanza nimeshukuru kwa hii kazi ambayo mmeweza kututendea sisi kama vile wagonjwa, na isiishie kwa mara ya leo, bali endelea hata siku nyingine kwa wengine wagonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo nawatakia kazi njema zaidi.
Sawa, tunakushukuru sana dada.
Niekesa hapa ndakusukumia.
Asante.
Niekesa hapa ndakusukumia vile vyako.
Tunakushukuru sana, endelea tu kugua pole, endelea tu, utajisikia mzuri na matokeo itakuwa mzuri.
Ya WhatsApp.
Asante.
Ile telefoni yangu ingana.
Chia kidogo. Ano?
Hata unaweza kala tu pale. Ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, leo tuko Kazimia na kwa kadiri jinsi tunavyoona hivi ni vitu ambavyo vimebaki zaidi sana kwa hatua yote ambayo tulikuwa nayo. Tumeanza kugawa vyumba vyote vya wagonjwa na wameridhika na kila mtu amefurahia. Pia hata hivyo nguo baadhi mlienda kuona kwa kadiri jinsi tulivyogawa nguo baadhi. Vitu vilikuwa vingi na kwa kadiri jinsi vinavyotakiwa, na kulibaki sehemu hapa ya unga na sehemu ya mchele. Hivyo hivyo tumekuja kuona kuna waganga nao wanashinda hapa pia, nao wanaweza kuwa wanafurahia ile kidogo ambayo imetoka huko kwenu kama vile msaada. Hivyo hivyo nao tumeamua kuwaachia nusu ya mchele na nusu ya unga wapate hata kukula wakati huu ambao wako hapa huku wakitunza wagonjwa. Itakuwa ni vizuri zaidi sana. Labda dokta, unaweza ukasimama nikukabidhi vitu hivi pamoja na waganga wako. Itakuwa ni vizuri. Tumeamua kukuachia hii ni mchele umetoka Ulaya.
Okay.
Hii ni ya Ulaya kwenyewe, na hii hapa ni unga, nusu ya unga ambayo imebaki. Itakuwa ni vizuri zaidi sana uchangie pamoja na waganga wenzako. Itakuwa ni vizuri. Huenda unaweza kutoa neno ya shukrani kupitia AC Company TV na Asake Express ambayo inaleta mizigo hii.
Bon, c'est avec un grand plaisir kusikia AC Company de nous soutenir parce que des fois, nous, l'hôpital, nous accordons un paquet minimum de soins aux malades, mais nous ne parvenons pas à assurer l'alimentation aux malades. Mais grâce à ces paquets que la compagnie vient de nous offrir, nous disons sincèrement et grandement merci à la compagnie, mais également cela apporte un peu de sourire à nos malades.
Yeah.
Parce que j'ai vu que le visage de nos malades était un peu frustré, mais grâce à ce peu de choses, je vois que leur visage est devenu souriant, calme, c'est beaucoup plus bien. Il y a un adage qui a toujours dit qu'au lieu de donner à quelqu'un de l'argent, mais ils vont lui donner des biens matériels. Parce que ces biens-là, il va garder ça comme un souvenir.
Oui.
Nos malades, partout où ils vont passer, où ils seront, ils vont une fois porter l'habit qu'ils ont reçu de la part des
Asake Asake Express.
Asake Express, Asake Express.
compagnies, ils vont nécessairement se rappeler que si je porte cet habit, c'est grâce à Sac Express.
Asake Express et Église de Yesu Nijibu la en Europe.
Ok, un peu ça. Et à part cela aussi, quand ils seront en train de manger ça, ils vont dire que si nous mangeons ça, si c'est goûtable dans la bouche, donc c'est grâce à l'AC Compagnie.
Oui.
Nous disons vraiment merci.
Yeah. Okay, ndugu mtazamaji, hatuna la ziada. Shukrani zangu kwa wewe mtazamaji. Tulikuwa na wewe kuanzia hatua yote, Bwala, Makobola, Sebele, tulikuwa popote pale ambapo tulienda kutoa vitu hivi. Kwa hiyo siku ya leo tunasema shukran kwa kuendelea kututazama, shukran kwa jambo lolote ambalo unaenda kuchangia zaidi sana kwa AC Company, kwa Asaka Express, pia kwa M M'MBONDO Marekani na kanisa nzima la Yesu ni Jibu ambayo inapatikana Marekani. Shukran, endelea kutufuatilia. Mlikuwa nami mwanzo hadi mwisho, Bernard Monepelelo. Nyuma ya kamera alikuwa ni Janvier Kibido Abdallah ambaye alikuwa anafanya mimi nionekane mbele yenu. Tukutane katika vipingili vingine ambavyo vinakuja. Bye.